Kutoka Mombasa tunaelekea hapa. Chama cha ushirika cha akiba na mikopo cha Mtangazaji kimetangaza mgao wa faida wa asilimia 10 kutokana na pesa zilizowekezwa na asilimia 12 kwa mtaji wa hisa. Mwenyekiti wa chama hicho Liverson Mwasere alitangaza ukuaji wa chama hicho ukiwemo ule wa pesa zinazowekezwa na wanachama kwa zaidi ya shilingi milioni 1.6 na kuongezeka kwa mapato kutoka shilingi milioni 2.2 hadi shilingi milioni 2.6 katika kipindi cha matumizi ya fedha kilichokamilika Disemba mwaka uliopita wa 2022 licha ya hali ngumu ya kiuchumi humu nchini.
Chama cha ushirika cha akiba na mikopo cha Mtangazaji kiliandaa mkutano wake mkuu wa kila mwaka hii leo katika ukumbi mmoja wa shirika la utangazaji nchini KBC, huku kikishuhudia ukuaji wa kifedha wa shilingi milioni 2 kutoka shilingi milioni 1.5 na kufikia shilingi milioni 3.5. Hata hivyo, ilibainika kuwa mabadiliko ya masoko ni swala linalopaswa kuzingatiwa katika siku za usoni.
Having been here last year, I've witnessed a growth in terms of their finances, contributions. I'm also happy this time they have dividends.
Baadhi ya njia ambazo chama hicho kinatarajia kudumisha ukuaji ni pamoja na kuimarisha mifumo ya kutoa huduma ya kuwahamasisha wanachama kuhusu masuala ya kifedha hasa wakati huu mgumu wa kiuchumi.
The premium for insurance has increased. This would require a review of the risk fund amount. Delayed dynamic remittance. We continue to experience delays in member remittances for those still using the check-off system.
Baada ya utoaji wa mikopo kupungua mwaka wa 2022 ikilinganishwa na mwaka 2021 kwa zaidi ya shilingi milioni 4, wanachama walitakiwa kuongeza akiba zao ili kuimarisha faida na ukuaji wa kiuchumi.
It can really help us to automate everything, whereby wherever, even if you are in Marsabit, as long as you have internet there, you can access the facility of the SACCO.
They also need to do a lot of education for their members and marketing. That is very key so that they bring in more members on board.